Rais Uhuru Kenyatta amewataka vijana kuunga mkono marekebisho ya katiba kupitia BBI, akitaja kama njia mojawapo ya kuimarisha biashara za chini. Akihutubia mamia ya vijana katika kongamano la kuwatambua wajasiriamali, rais amewataka vijana kupuuza viongozi wanaowapotosha. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Ilikuwa awamu ya vijana kuonana na Rais Uhuru Kenyatta ana kwa ana katika hafla ya kuwatuza vijana wajasiriamali pamoja na usambazaji wa pesa za hazina ya vijana. Rais akitumia fursa hiyo kunadi sera za BBI, akitaja mapendekezo ya marekebisho ya katiba kama yatakayoleta manufaa kwa vijana.
Through the legislative aspect of BBI, we intend to provide a 7-year tax holiday for young entrepreneurs like you.
Rais Kenyatta akitaja ulipaji ushuru kama kizingiti cha maendeleo kwa vijana, hasa wanaoanzisha biashara. Kenyatta akiongeza kuwa BBI inapania kuondoa vizuizi hivyo ili kuwapa vijana nafasi bora ya kujiendeleza.
Sasa vijana, mkiambiwa BBI ni ya Uhuru, hii pesa mnataka ikae kwa mifuko yenu ama mnataka KRA ichukue? Mnataka gani? Iingie kwa mifuko? Wenzetu, mjue kujisaidia na mjue kusimamia haki zenu, sio kudanganywa na kupatiwa na kutupiwa. Anyway, wacha niwache hiyo.
Kinara wa ODM Raila Odinga naye akishikilia pambio hilo la vijana na kutaja mapendekezo ya kubuniwa kwa kikapu cha vijana kama njia mwafaka ya kuwainua kiuchumi. Odinga alizungumza katika mkutano wa wawakilishi wa vijana kutoka kaunti ya Meru hapa Nairobi.
We have decided to create a youth development fund. It is there in the BBI.
Haya yanajiri huku kaunti za Turkana, Kericho na Wajir zikipitisha mswada wa marekebisho ya katiba na kufikisha idadi ya kaunti zilizopitisha mswada huo kuwa 42. Viongozi wa kamati ya BBI sasa wakiwataka wabunge kujiandaa kujadili ripoti hiyo.
We call upon those who have reservations to join the rest of the country in embracing this fundamental initiative on national transformation to join us.
Now the stage of MCS is gone. If you want to catch it, catch it now in the stage of parliament. After that, it will go to the next stage of referendum. So please take any motorized, don't use a wheelbarrow because it's not motorized. Use any motorized tool that can take you to the next stage, please, because wheelbarrow can take long to arrive there.
Huku mjadala wa mswada wa kufanyia katiba marekebisho sasa ukielekezwa kwenye bunge la kitaifa na bunge la seneti, kamati inayosimamia mchakato wa BBI umetangaza kuanza rasmi kwa kandanda ya kampeni za kuhamasisha na kuelimisha umma kuhusu mswada huo. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.